Wa Tanzania, mradi huu wa kufua umeme kwa kutumia maji wa Julius Nyerere ni mradi mkubwa na ni mradi wa kimkakati na ni mradi wa aina yake katika ukanda huu wa Afrika, ukiwa ni wa kwanza kwa ukubwa kwa Afrika Mashariki na SADC na wanne katika bara la Afrika. Nimeambiwa kwamba mradi huu unaenda sambamba na ujenzi wa njia ya kusafirishia umeme ya msongo wa kilovoti 400 ambao utatoka hapa na kuelekea eneo la Chalinze ili kuweza kuusambaza kwa njia za Morogoro, Dodoma, Morogoro, Iringa mpaka Mbeya, lakini pia kuanzia Chalinze kupitia Segera kwenda Tanga na pia kupitia Segera kupitia Korogwe, Moshi, Arusha na hatimaye Manyara. Yote hii ni kuhakikisha kwamba umeme unaotoka hapa unaingizwa kwenye gridi ya taifa. Niipongeze sana Wizara yetu ya Nishati pamoja na TANESCO, bila kuwasahau wakandarasi kutoka Elsewedy Electric na Arab Contractor kwa pamoja na TECU kwa juhudi kubwa mnazoendelea nazo za kutekeleza mradi huu mkubwa wa Julius Nyerere, pamoja na ubunifu ambao mnaendelea nao katika kukabiliana na ujenzi wa mradi huu, lakini pia na kuhakikisha kwamba nishati hii ya umeme inawafikia Watanzania hadi vijijini waliko. Ndugu wa Tanzania, ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo mnafahamu, serikali ya awamu ya tano imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na umeme wa kutosha na wa uhakika, pia wa gharama nafuu. Kwa kutambua hilo, tumeweka vipaumbele katika sekta ya nishati hapa nchini kwetu. Serikali imehakikisha hali ya upatikanaji wa umeme inaimarika na huduma za kijamii na za kimaendeleo zinawafikia wananchi pia. Lengo kubwa likiwa ni kuboresha hali ya maisha ya Watanzania wote kwa ujumla, pamoja na kuchochea fursa za kimaendeleo na kiuchumi kwa wananchi wote. Ndugu wageni waalikwa, ndugu wa Tanzania, upatikanaji wa umeme wa bei nafuu na uhakika nchini kwetu utachochea sana ukuaji wa mapinduzi katika sekta ya viwanda kwa kushusha gharama za uendeshaji umeme viwandani, kukabiliana na mfumuko wa bei, kuwezesha ushindani wa bidhaa za Tanzania katika masoko ya Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kwa ujumla, sambamba na kuvutia uwekezaji mkubwa wakati na ule mdogo katika sekta mbalimbali nchini kutokana na kupungua kwa gharama za umeme katika kuzalisha au uzalishaji, pamoja na Watanzania wote kumudu gharama za umeme huo maeneo ya miji na kule vijijini. Viongozi wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa pamoja na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan walipita nchi nzima wakinadi ilani ya chaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Moja kati ya ahadi zao, waliahidi kuendeleza miradi yote ya kimkakati iliyoanzishwa katika kipindi kingine baada ya kupata ridhaa. Leo hii nataka nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru Watanzania kwa kumpigia kura Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo liliashiria imani kubwa ya ahadi zake zilizotolewa na Chama cha Mapinduzi, ikiwemo mradi huu mkubwa wa Julius Nyerere Hydropower. Lakini pia moja kati ya ahadi kubwa aliyoitoa wakati wa kampeni ni kuendeleza miradi yote iliyoanzishwa, na leo tuko hapa kwenye mradi wetu wa umeme ambao tulianza nao na ambao sasa tunawaahidi Watanzania tutaendelea nao mpaka tupate mafanikio tuliyoyatarajia. Ndugu wa Tanzania, mradi huu unafadhiliwa na serikali kwa 100% kwa gharama ya shilingi trilioni 6.557. Aidha, serikali imeendelea kuwaamini na kuwatumia wataalamu wa Tanzania katika kusimamia miradi mikubwa na kwa kutambua hilo, mradi huu pia unasimamiwa na mhandisi mshauri wa Tanzania kwa 100%.
Tumpigie makofi mhandisi wetu.